Wizara ya Fedha na Mipango, Mheshimiwa Dr. Mponda.
Wilaya ya Malinyi haina kabisa huduma za kibenki ambapo wananchi hupata au hufuata huduma hizi katika wilaya jirani ya Kilombero au Ulanga. Pamoja na kwamba serikali kupitia taasisi za kibenki iliahidi kutoa huduma hiyo kuanzia mwaka 2015. Je, ni lini huduma hizi zitaanzishwa rasmi katika wilaya ya Malinyi?
Swali la Mheshimiwa Dr. Haji Hussein Mponda, mbunge wa Malinyi, lenye sehemu A na B kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mabadiliko ya mfumo wa fedha nchini ya mwaka 1991 yaliitoa serikali katika uendeshaji wa moja kwa moja wa shughuli za mabenki nchini. Hii ilifanyika ili kuruhusu ushindani huru na kuwezesha kuboresha huduma katika sekta ya fedha. Kwa kutambua mchango mkubwa unaotolewa na taasisi za fedha katika maendeleo ya kiuchumi, serikali inatambua umuhimu wa wananchi wa Tanzania kupata huduma za kibenki karibu na maeneo yao. Aidha, serikali inatambua pia kuwa huduma hizo za benki kwa wananchi lazima ziwe na faida kwa pande zote mbili, yaani kwa mabenki na wateja pia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kutambua ukweli huo, faida kwa pande zote, na kwa kutilia maanani gharama za kuanzisha na kuendesha tawi kuwa kubwa, NMB na CRDB zinaendelea na upembuzi yakinifu kwa ajili ya kufungua tawi katika wilaya ya Malinyi. Upembuzi huo ndio utakaotoa mwelekeo wa kufungua tawi au la, kwani tawi linatakiwa liwe endelevu kwa kujiendesha kwa faida. Mheshimiwa Mwenyekiti, wilaya ya Malinyi ni moja ya wilaya ambazo zinanufaika na mfumo wa utoaji huduma kupitia mawakala wa Fahari Huduma, yaani Malinyi SACCOS na Zidua Waziri Shop zinazoendeshwa na benki ya CRDB Bank, ambapo wateja wanapata huduma za kibenki ikiwemo kufungua akaunti, kuweka na kuchukua fedha, kuomba mikopo na kupata ushauri wa huduma za kifedha. Aidha, wananchi wa wilaya ya Malinyi wanashauriwa kutumia njia mbadala kupata huduma za kibenki ikiwemo kupitia simu za mikononi, yaani sim banking ya CRDB na banking on the wheel ya NMB iliyoko Mlimba kwa kipindi hiki ambacho mchakato wa kufungua tawi unaendelea.
Dr. Mponda.
Nakushukuru mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili madogo ya nyongeza. Jibu la serikali limeeleza kwamba kwa muda huu wilaya Malinyi inapata huduma za kibenki kupitia mawakala wa Fahari ambayo ni Malinyi SACCOS na Zidadu Shop. Mheshimiwa Mwenyekiti, huduma hizi hazitoshelezi kabisa kwa sababu mawakala wawili wana changamoto kubwa ya mtaji. Je, serikali kupitia hiyo benki CRDB wanawawezeshaje kwa mikopo ambayo isiyokuwa na masharti magumu kuongeza mitaji kwa mawakala hao wawili? Swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa waziri wa mambo ya ndani yupo na maeneo haya ya Malinyi ndio wazalishaji wakubwa wa mpunga wa brandi inayojulikana ya Kilombero au Ifakara, wananchi hao kwa kukosa huduma za kibenki wanalazimika kwenda Mahenge au Ifakara kupata huduma hizi za kuweka na kutoa. Sasa matokeo yake kutembea na fedha nyingi, wanahatarisha maisha yao na usalama wao. Kumekuwa na matukio kwa muda wa miaka 3 iliyopita, zaidi ya matukio kama 10 hivi, ni kwamba kati ya Lupilo, Iragua na Itete kuna matukio ya ujambazi yanayotokea mara kwa mara, wananchi wanapora fedha na kuhatarisha maisha yao. Je, Wizara ya Mambo ya Ndani wanawasaidiaje jeshi la polisi mkoa wa Morogoro hususan wilaya ya Malinyi kukabiliana na ujambazi huo?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze Mheshimiwa Mponda kwa swali lake zuri, na anaonekana analielewa vizuri jimbo lake na ndio maana wananchi wameendelea kumchagua. Niseme tu Wizara ya Mambo ya Ndani kwanza tumejipanga kuwasaidia usafiri watu walioko maeneo yale ambayo yanahitaji doria zinazohitaji kuzunguka mwendo mrefu kama ilivyo kwenye jimbo lake na majimbo mengine ya aina hiyo.
Lakini tutakapokuwa tumeimarisha usalama, tutakuwa tumeweka ushawishi pia kwa taasisi za kifedha kuweza kuweka benki zao, huku akijua kwamba kutakuwepo na usalama wa kuweka benki hizo na fedha zao zitakuwa salama. Na kwa kuwa wilaya hiyo pamoja na majimbo hayo ni wazalishaji wakubwa, sina mashaka kuhusu upatikanaji wa wateja ambao unaweza ukavutia benki hizo kuweza kuweka matawi yao kwa namna hiyo. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tutalifanya hilo, na mimi binafsi nitatembelea huko ili kuweza kutekeleza haya tunayoyasema.
Mheshimiwa Bobali, Mheshimiwa Hasunga.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, mfumo wa ulipaji wa fedha sasa hivi kwa wakulima wa korosho kuanzia mwaka jana unatumika katika kulipa kwenye akaunti zao, na wakulima wameamrishwa wafungue akaunti benki ili waweze kulipwa kupitia benki. Sasa sambamba na ile aliyouliza Mheshimiwa Mponda, serikali haioni kwamba sasa kuna umuhimu wa hizi mabenki wakati wa kulipa wakulima wa korosho wakawa wanakwenda kufanya huduma kule kule vijijini kwa kushirikiana na jeshi la polisi, badala ya wananchi kuwa wanasafiri kwenda umbali mrefu, kwa mfano pale Mchinga kwenda Lindi kwenda kuchukua fedha, wakati unajulikana kabisa leo fulani anaenda kuchukua pesa kutoka benki. Hilo ndio swali langu, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango napenda kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Bobani kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Bobani ametoa ushauri na sisi kama serikali tunauchukua kuona unatekelezwa vipi ili kuhakikisha kwamba wananchi wetu wako salama wanapokwenda kuchukua na kupokea fedha zao kutoka kwenye malipo hayo.
Mheshimiwa Hasunga.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa nafasi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, mazingira ya swali hili yanafanana kabisa na hali halisi iliyopo katika jimbo la Vwawa, hasa katika wilaya ya Mbozi. Kwa kuwa wilaya ya Mbozi inajishughulisha sana na kilimo na ni wazalishaji wakubwa, je, serikali ina mpango gani wa kuanzisha benki ya kilimo, tawi la benki ya kilimo ili liweze kutoa mikopo kwa wakulima hawa wa wilaya ya Mbozi?
Halo, hilo swali jipya lijibu tu waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango napenda kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Hasunga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo tumekuwa tukisema hapa, Benki ya Kilimo sasa inaelekea kufungua ofisi za kanda na ofisi mojawapo ya kanda ni itakayofunguliwa katika mkoa wa Mbeya ambako najua ni karibu kabisa na wilaya ya Mbozi, na ni imani yangu wananchi wetu na wakulima wetu wa wilaya ya Mbozi watapata faida za kupata mikopo nafuu kutoka katika benki hii.
Asante Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Magdalena Sakaya.
Je, serikali ina mpango gani endelevu wa kudhibiti ongezeko la watu hapa nchini liendane na uwezo wa serikali wa kupeleka huduma muhimu na za msingi kwa wananchi kikamilifu? Anajibu naibu waziri Dkt.Ashatu Kijaji.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango napenda kujibu swali la Mheshimiwa Magdalena Hamisi Sakaya, mbunge wa Kaliua kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012, kasi ya ongezeko la idadi ya watu hapa nchini ni asilimia 2.7 kwa mwaka. Wastani wa kiwango cha uzazi cha watoto ni watoto watano kwa kila mwanamke mwenye umri wa kuzaa, yaani tangu akiwa na umri wa miaka 15 hadi 49. Ongezeko la idadi ya watu duniani ni matokeo ya mambo makuu matatu kwa pamoja ambayo ni vizazi, vifo na uhamiaji wa kimataifa. Kwa Tanzania, kasi ya ongezeko la idadi ya watu inatokana na vizazi au idadi kubwa ya watoto ambao akina mama wanajifungua katika uhai wa maisha yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, sababu ambayo kwa sehemu kubwa inachangia akina mama wa Kitanzania kuzaa watoto wengi ni pamoja na ukosefu au kiwango kidogo cha elimu kwa wasichana na akina mama. Tafiti zinaonyesha kuwa akina mama ambao wana elimu ya sekondari na kuendelea huzaa watoto wachache zaidi ikilinganishwa na wanawake wasiokuwa na elimu au wenye elimu ya msingi. Wasichana au akina mama wenye elimu wanakuwa na uelewa mpana kuhusu matumizi ya njia za kisasa za uzazi wa mpango, Madhara ya mimba za utotoni, madhara ya kuzaa watoto wengi pamoja na madhara hasi ya baadhi ya mila potofu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Tanzania ina sera ya idadi ya watu iliyoridhiwa na serikali mwaka 1992 na kufanyiwa maboresho mwaka 2006. Lengo la sera hiyo ni kupunguza kasi ya ongezeko la idadi ya watu ili kuhakikisha kuwa idadi ya watu iliyopo inaendana na huduma za jamii zilizopo. Baadhi ya mambo yaliyobainishwa katika sera hiyo ni namna serikali ilivyojipanga kutoa elimu ya msingi na sekondari, usawa kijinsia, umri wa kuolewa, matumizi ya njia za kisasa na wajibu wa kila mdau tukiwemo sisi waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, sera ya elimu bila malipo katika shule za msingi na sekondari inaonyesha dhahiri kuwa serikali imedhamiria kutekeleza sera ya idadi ya watu kupitia nyanja ya elimu. Utafiti wa afya ya mama na mtoto wa mwaka 2015-16 umeonyesha kuwa endapo mtoto wa kike atakaa shuleni kwa kipindi kirefu, uwezekano wa kuzaa watoto wengi ni mdogo, kwa vile elimu inamsaidia kujitambua na inampa uwezekano mkubwa wa kujishughulisha na shughuli nyingine za kiuchumi na matumizi bora ya uzazi wa mpango. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na juhudi zinazofanywa na serikali, napenda kuliarifu bunge lako tukufu na Watanzania wote kwa ujumla kuwa suala la udhibiti wa ongezeko la idadi ya watu nchini ni suala mtambuka linalohitaji usimamizi wa wadau wote na kwa ushirikiano wa pamoja.
Mheshimiwa Sakaya.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba kuuliza masuala mawili madogo ya nyongeza. Pamoja na kuwepo sera ya kudhibiti ongezeko la watu ya mwaka 1992 na kufanya maboresho mwaka 2006, bado kwa maeneo ya vijijini, Mheshimiwa Mwenyekiti, wazazi na familia nyingi wamekuwa wamezaa watoto wengi kwa madai kwamba kila mtoto anakuja na riziki yake. Matokeo yake watoto wanaishi katika hali ya mazingira magumu na wengi wao wanaishia kuwa watoto wa mitaani kwa sababu wanakosa huduma zote zilizoko muhimu. Kutokana na hali hii ambayo ni hali halisi, serikali sasa iko tayari kutangaza ukomo wa watoto katika familia angalau 5 au 7, ili watoto wanaozaliwa kila mtoto apate elimu inayotakiwa, apate huduma za afya, apate mambo yote ambayo yanastahili katika maisha yake. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la pili, njia mojawapo inayotumiwa na serikali kudhibiti ongezeko la watu ni kuwepo kwa uzazi salama. Maeneo ya vijijini bado wanaopata uzazi salama ni wachache, kwa sababu vituo vya afya ni vichache, zahanati ni chache, hakuna mobile clinic, kwa sababu wengi wao hawapati huduma jinsi inavyostahili, hali ambapo wanaendelea kuzaa bila kuwepo na mpango. Kwa hiyo serikali sasa iko tayari pamoja na juhudi zote ambazo zimeweza kwenye swala la jibu la msingi kuhakikisha kwamba kule ambapo hakuna zahanati, hakuna vituo vya afya, kuwepo mobile clinic za kutosha na wapelekwe.
Swali, swali, swali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio swali kuhakikisha kwamba elimu ya uzazi salama inafikia kina mama wote vijijini na mijini. Asante.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango napenda kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Sakaya kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika swali lake la kwanza kwamba serikali kutangaza ukomo wa idadi ya watoto, Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kumwambia Mheshimiwa Sakaya na bunge lako tukufu kama nilivyosema kwenye jibu langu la msingi kwamba suala hili la ongezeko la idadi ya watu nchini ni suala mtambuka na ni suala la kijamii. Kusema serikali iweze kutoa tamko la watu kupata idadi ya watoto, naamini haitokuwa sahihi kijamii na kulingana na tamaduni za taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu swali la pili, kuhusu kutokuwa na vituo katika baadhi ya vijiji vyetu, tunaona jitihada za serikali kuhakikisha kwamba vituo hivi vinajengwa katika kila kata yetu pamoja na zahanati katika kila kijiji, lakini pia kuna ongezeko kubwa la mobile clinic katika vijiji vyetu ambayo serikali imeanza kutekeleza, na ni imani yangu akina mama watapata huduma ya uzazi salama kwa wakati mwafaka.